Semaji la CAF Ahmed Ally, meneja wa mawasiliano kutoka Simba Sports Club, amenyosha minyosho kinoma noma. Kama tunavyofahamu, klabu ya Yanga imeshindwa kutinga robo fainali katika klabu bingwa. Sasa semaji amezungumza kweli kweli, na ukipitia page yake Instagram basi utaona ile kauli yake, nimefurahi vibaya mno, basi ndio inatawala pale. Sasa haijaishia hapo, utani huu wa jadi umeenda zaidi kwa sababu Privaldinho bwana, kabla ya mechi of course aliandika waraka wake pale akasema, najua natangulia kabla ya wakati, lakini naomba niseme kwamba kesho tukishinda, Yanga ataingia kwenye klabu tano, ataingia kwenye historia ya Afrika na vitu kama hivyo hapo. Sasa semaji ameona isiwe kesi, acha tu nione namna ambavyo itakuwa, na of course mwenyewe anasema alilitabiri hili kwamba mafuta atajitenga na maji muda si mchache.
Havina muda hivyo.
So ukipita kwenye page yake kama unavyoona utaona nimefurahi sana na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hii post ndipo alipo mkejeli bwana Privaldinho na aliandika kwamba tukifuzu robo fainali tutafikisha alama 39 na kuwa timu ya tano Afrika. Tukifika robo fainali tutapata bilioni 2.2 kutoka CAF, namba 5 kwa ubora Afrika. Hii ni zaidi ya comedy ya chakatu. So hii of course alikuwa akirusha dongo hili kwa Privaldinho ambaye moja kwa moja aliona isiwe kesi kwa sababu Mwamba alionekana kujiamini kabla ya mechi na aliamini kwamba watashinda, lakini isivyo bahati Yanga wameweza kutolewa na MC Alger, wametinga robo fainali. Yanga safari yao imeishia hapo, lakini Simba bado anaendelea. Leo saa 10 wana mechi, tutaona itakavyokuwa. Pia wanasema hii ni mechi ya kwenda kileleni. And by the way, Simba wanaweka big screen Mwembe Togo. So kwa washikaji ambao wako karibu wanaweza wakafika pale wakaangalia mpira kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi mashabiki hawaruhusiwi kuwa karibu na uwanja mita 1000, na watakao kuwepo uwanjani basi ni limited na ni watu tu mahususi kutokana na fujo zilizotokea kati ya mashabiki wa Simba na CS Sfaxien. Bwana, usisahau kusubscribe, mambo ni ya moto kinoma noma.